Safi, unajisikiaje na hali?
Salama, mshukuru Mungu.
Tuanzie kwenye nywele. Mbona kama unafanana Sho Madjozi, wewe mdogo wake?
Amna, napenda tu swaga zake.
Kabisa. Ushakutana naye?
Amna, bado.
Kwa mfano ukikutana naye utajisikiaje yani?
Nitajisikia vizuri maana ni mtu ambaye nampenda na muadmire hivyo.
We. Kabisa?
Ndio.
Vipi kuhusu mpenzi wako? Akiona hizo nywele anajisikiaje?
Amna, napenda tu nipendeze basi.
Kabisa?
Ndio.
Hizo nywele ametumia shilingi ngapi mpenzi wako? Wewe niambie tu. 200,000?
Haijafika.
Laki.
Hayo maswali.
Sawa, anyway, leo ni siku ya wanawake. Unajisikiaje kuwa sehemu kubwa kama hii, sehemu ambayo wanawake wengi wana hadhi zao wapo hapa?
Najisikia furaha maana nimekuja hapa kwa ajili ya kuja kuona wanawake wenzangu zee wanavyofanya kazi, zee wanawake wanavyojituma, wanawake wanavyopenda kutumia fursa, maana ni wengi walikuwa wanatamani kufika wameshindwa, walioko mikoani, ila sisi wa karibu tuliweza kufika, tumeweza kufika mahali hapa, ndo kama hivyo.
Wanasema mwanamke akiwezeshwa anaweza. Wewe kauli unaionaje kwako?
Naichukulia poa sana, yani ni kweli mwanamke akiwezeshwa anaweza. Sema sasa hapo wengine wanaowezeshwa lakini bado inakuwa hivyo, lakini mwanamke akiwezeshwa anaweza, naamini hivyo.
Ikitokea Diamond anataka aje akutolee posa, unataka kutolee shilingi ngapi?
Hapana.
Kabisa.
Hapana.
Na tumeona wanawake wengi sasa hizi wanakuwa wanajishughulisha na shughuli zao za kijasiriamali. Wewe kama wewe, ni kazi gani ambayo unafanya na kuingizia kipato?
Mimi ni msusi.
Msusi, unasukia wapi?
Keko.
Kwa hata hiyo style ya nywele unajisuka mwenyewe?
Ndio.
Mwenyewe kabisa.
Kweli.
Kabisa.
Kabisa.
Kwa hata mtu anataka ajiasuke, gharama yake bei gani?
Kama hizi zangu 25,000.
Unamkubali msanii gani wa kike ambao ni superwoman kwako?
Msanii wa kike wapo wengi sana. Nandy ni my superwoman, namkubali sana. Pia Zuchu, yani wakina Shilole wote, yani wengi wote na maana ni mafighters.
Ikitokea umepata mimba na mume amekukimbia, ni kitu gani ambacho utakifanya ili ubaki kuwa superwoman? Ili kwa sababu tunapoongea hivi ni wengi wanakusikiliza, ili uweze kuinspire wanawake wenzako pia.
Ikatokea nimepata mimba, mume kanikimbia. Nitashukuru pia Mungu maana najua kila kitu kinachotokea kwenye maisha kina sababu. Nitaichukua ile fursa kwa ajili ya kufight zaidi na zaidi, kumlea mtoto anakuwa, ndio hivyo.
Na unawaambiaje wanaume ambao wanawakimbia wanawake ambao wanawapa ujauzito?
Yani naambia tu kwamba ni haya maisha ni cycle. Yani kwamba ni mzunguko. Wanawake sisi hapa, yani wanawake ndo sisi na sisi ndo sisi. Wanaume mnapenda kutafuta wanawake ambao wako perfect na hamwezi kupata na hata atokee.
Kwa hiyo ambao tunawataka ni nyinyi nyinyi yani.
Yani ndo sisi sisi. We mwanamke wako umempenda, mtengeneze vizuri, na pia na wewe hujakamilika mwanaume, na yeye atakutengeneza, mtaishi kwenye malengo yenu.
Kabisa?
Ndio.
Anyway, tumeona wakati anafika Diamond ulikuwa na furaha sana. Kitu gani kilifanywa na furaha?
Ni msanii ambaye tunapenda vibe lake, na wala sio Diamond tu ambao tumemfurahia, na wengine wote waliokuja wote tumewafurahia, maana ni wote ambao yani wako kwenye sanaa, na sanaa unajua inafurahisha, inachekesha, vitu kama hivyo.
Kabisa?
Ndio.
Kabisa yani.
Ndio.
Kwa ndio ile furaha yote kwa sababu ya Diamond eh?
Sio Diamond peke yake, na wengine wengi wasanii.
Lakini Diamond ilizidi.
Hapana, sio kweli.
Ni kweli?
Sio kweli.
Kabisa?
Sio kweli.
Kwa nani ilizidi?
Amna, yani furaha ni kawaida tu, tuna maintain, yani kawaida tu, tulifurahia wote kuwaona basi.
Sawa, wanawake wengi wanadanga. Unawashauri nini au unawaambia kitu gani ambacho kulingana na kitu ambacho wanakifanya?
Wanawake ambao wanaodanga, Japokuwa kudanga maana yake vizuri, sina uhakika kama ndio hivyo ninavyomaanisha, lakini yani kwamba mwanamke ukishajitambua, ukishaweza kujua majukumu yako, mimi kama mtoto wa kike natakiwa nifanye nini kwa wakati gani, mahali gani. Ukishajua majukumu yako unaweza ukafika vile mbali. Kwa hiyo tupunguze, tunaharibu sifa za wanawake, tunadharaulika. Unakuta mtu mmoja anaharibu sifa za wanawake wengine wote. Kwa hiyo tubadilike, tujitume, jiamini kama ni mwanamke, tafuta, usiogope wala usichague kazi kusema mimi ni nani, mimi nikauze sijui nini. Hapana, we jishughulishe kwenye kazi, ni kazi.
Halafu ni msusi ambaye upo Keko, vipi huwa unapita pita Instagram?
Ndio.
Kuna mtu anaitwa Aristote. Unamjua eh?
Ndio.
Kabisa?
Ndio.
Na kuna mtu anaitwa Baba Levo.
Namfahamu.
Unamfahamu eh? Unawazungumziaje? Uone kama hapo kuna beef, wewe kama upande wa Baba Levo una washauri nini watu wa kwa Aristote? Au upo upande gani?
Amna, sina upande.
Kabisa.
Ndio.
Lakini kinachoendelea si umekiona?
Amna, mimi ni mpenzi mtazamaji.
Ila si umesikia maneno?
Hapa, yani mimi niko mtandaoni ila ishu kama hizo za udakudaku nini?
Hujasikia chochote?
Hapana. Kweli sio mpenzi.
Ila si umesikia Baba Levo anaongea ongea sana.
Sio mfuatiliaji kando nilivyosema.
Kwa majina unaitwa nani? Kwa wale ambao wanataka wajue sehemu ambao upo, kwa mawasiliano pia ambao wanataka waje wafanye kazi na wewe, kwa sababu hii ni platform kubwa, unaonekana kwa watu wengi zaidi na uzidi kuinspire wanawake wenzako pia.
Kwa majina naitwa Upendo Moshi aka jina la
Kazi, yani kazi. Jina kutafutia ugali mjini.
Naitwa P Classic, ndo ofisi inaitwa P Classic Saloon.
Sehemu gani kwa Instagram wa kufollow kama nani?
P class P_classic_saloon.
Ila umependeza.
Nashukuru.
Hayo mawani sasa.
Na asante.
Sawa. Okay.
Amna, napenda tu swaga zake.
Kabisa. Ushakutana naye?
Amna bado.
Kwa mfano ukikutana naye utajisikiaje yani?
Nitajisikia vizuri maana ni mtu ambaye nampenda na muadmire hivyo.
We. Kabisa?
Ndio.
Vipi kuhusu mpenzi wako? Akiona hizo nywele anajisikiaje?
Amna, napenda tu nipendeze basi.
Kabisa?
Ndio.
Hizo nywele ametumia shilingi ngapi mpenzi wako? Wewe niambie tu. 200,000?
Haijafika.
Laki.
Sio maswali.
Sawa, anyway, leo ni siku ya wanawake. Unajisikiaje kuwa sehemu kubwa kama hii, sehemu ambayo